Sawa, Mungu msamehe aliyotangulia mbele ya haki, kwa sababu asipomsamehe yale madhambi yake yanakula mema yake. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza sahaba zake, ataduruna manil muflisu, je, nyie mnamjua mtu aliofilisika ni nani? Mnamjua aliofilisika? Masahaba wakamwambia naam, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu muflis aliofilisika miongoni mwetu ni yule mtu hana pesa wala hana starehe yoyote, huyu ndio muflis. Akaambia hapana, aliofilisika miongoni mwetu man yati yauma alqiyama bisalatin wa zakatin wa hajjin wa siyamin wa kadha wa kadha. We nipe simu yako. Mwenye kufilisika miongoni mwenu ni yule mtu anakuja siku ya Kiyama na swala nyingi za kutosha, lakini ana zaka za kutosha, ana hija za kumwaga, hizo Ramadhani na saumu zake usiseme, na sadaka nyingi katoa, lakini anakuja siku ya Kiyama kampiga huyu, kamtukana huyu, amekula mali ya huyu, kamvunjia heshima huyu, kamkanyaga yule, amemfanyia kiburi na ufedhuli huyu na ubalamaki, kaja na hivyo. Yani anakuja siku ya Kiyama ana vyote, swala za kutosha, zaka ndio usiseme, kuhiji kahiji, na nduguze akawa anamuita alhaji, amefunga, lakini amekuja siku ya Kiyama ana makovu ya matusi. Maimamu wote kawatukana yeye, wacheza mipira wote kawatukana yeye, wazee wa watu wote kawatukana yeye, lakini tumbo lake limekula kila cha mtu. Kuua ndo usiseme. Anakuja hivyo. Sasa anasema mwenye kufilisika ni huyu. Kitakachofanyika ni kipi? Wale wote waliodhulumiwa na kukwazwa na mtu huyu watapewa zile ibada zake, watagawiwa swala zao, hija zake zinatolewa kule, wanapewa wale. Mtu ataka kuhiji, lakini anaambiwa bwana, hija hii hapo, chukua. Ya nini? Si ulitukanwa na huyu alhaji? Unaipokea? Hata mimi naipokea. Watakuja kupewa ibada zake zote wale waliokwazwa na huyu. Umenielewa vizuri? Waliodhulumiwa, waliouliwa, waliofanya mambo mabaya, wale wote mpaka zinamalizika, hana kitu na bado anadaiwa kwa sababu ya wingi wa matusi yake kwa watu. Kinachofanyika, madhambi ya hawa sasa, zina zao, dhulma zao, utapeli wao, punyeto zao, vyote anamwagiwa yeye. Umeelewa? Kisha anaingia motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Hapo inadhihiri umuhimu wa nini? Msamaha. Waombe watu msamaha, kisha umuombe Mungu msamaha. Masala ya kwamba tutakuja kujuana kwa Mungu, kujuana kwenyewe ndiyo huko, kwamba tutajuana huko huko, ndio hivi. Unayemjua umemkwaza, umemkwaruza, mapema mfate. Kumwambia mtu nisamehe sio udhalili wala udhaifu, ndio ushujaa wenyewe na ubingwa huo. Nisamehe bwana, nimekwisha. Ndio binadamu. Ubinadamu ni kukosea, nimekukwaza. Wewe tizama hii Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawasamehe wote katika Ramadhani isipokuwa wale watu ambao wana shahna, wana beef. Mmenielewa? Yaani kuna watu hawasemi mpaka ndani ya Ramadhani, Mungu hawa awasamehe hata kama watafunga usiku na mchana. Wacha kufunga mchana tu. Kama kuna mtu usemi naye mmewekeana bifu, malizana naye kabla ya Ramadhani haijaisha.
Utakuwa unajidanganya kwa kufunga. Ndio maana kuna kitu kinaitwa islahu dhatil bain, islahu kuwapatanisha watu. Anasema kuwapatanisha watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndiyo yenyewe. Na unaweza hata ukatumia urongo kwa sababu ya kuwapatanisha watu. Ukiona watu wawili wamegombana, chukua pointi zako, hawa wapatane. Umeshindwa njia zote za kuwapatanisha, tumia hata uongo. Unaenda kwa huyu bwana, mimi nimeongea na Walidi, anasema wewe ndio una matatizo. Yeye yuko tayari kabisa kumaliza ile bufu. Mimi wallahi nakwambia, mimi yeye tukamwambia, bwana usiniletee mambo ya kuleta. Kanaambia wewe ndio utaki kushikana naye mkono mkamaliza tofauti zenu. Walhali hata hujaongea naye Walidi. Ukimwona kakaa vizuri, aje tu wakati wote. Unakwenda kwa Mursalina. Mursalina, nimeongea na Imam Walidi mie ndio. Kishamaliza, kumbe yule hujaongea naye wala huyu hujaongea naye. Uongo sio uongo? Uongo kama huu unafaa, au kwa njia nyingine yote, ili mradi ya watu wafanyaje? Kwa sababu hawa wasipopatana wanakwenda kule motoni. La yahillu limri'il muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi ayyam. Maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema si halali kwa Muislamu kumkata na kukaa mbali na ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Muislamu yoyote. Kuna watu hawasemi baba mmoja mama mmoja, sio siku tatu, miaka mitatu, miaka mitatu, wengine miaka 30. Kila mmoja kang'ang'ania na mambo yake na watoto wake. Zipo koo hizo humu nazijua, watoto wa huyu wa huyu wa huyu, lakini wao wenyewe baba mmoja mama mmoja, wametoka mgongo mmoja kwa baba yao na wamelala tumbo moja kwa mama yao, lakini kila mmoja yuko na matatizo. Ah, mimi niko na babangu, mimi niko na babangu, niko na baba. Yapo, na hasa mashehe, nyumba nyingi za mashehe sasa, masharifu, pataneni. Shetani huyu anachukua nafasi. Mkishapatana rudini kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu tumemaliza, tusamehe. Ndio hapa mambo yanafunguka. Nimesema yote nimeyasema kutokana na swali lile, umuhimu wa kuomba Mungu msamaha na sisi wenyewe kusameheana. Ni ngumu, mara nyingi nikisema masala nasema ni ngumu kweli, lakini mimi nishajaribu mara nyingi. Ngumu ngumu nyepesi, chungu tamu, chekalia. Ushawahi kupata kitu kimoja wakati huo unacheka, wakati huo unalia? Kuna maumivu fulani yanaitwa cheka, yani maumivu, lakini pale pale unacheka cheka. Ndio hiyo. Mwambie Mungu, mtu bwana, nimekusamehe. Mimi nishajaribu mara nyingi sana, tukanwa, pigwa, singiziwa, kitokea mtu bwana, imekwisha, kwa sababu najua kuna nini mbele. Unaondoka umenuna, unafufuka umenuna. Hali uliokufa nayo ndio unaofufuliwa nayo. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Kwani kumwambia mwenzio nimekusamehe, au wewe ukamwambia mwenzio samahani, kuna nini? Vitu viwili hivi vinawashinda sana watu, asante na samahani.